Wakati serikali ikiendelea kupiga marufuku uingizwaji wa vipodozi vyenye viambata sumu, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Bibiana Mwita mkazi wa Kitunda jijini Dar es Salaam akiwa na mifuko miwili ya plastiki, begi na boksi moja ikiwa na vipodozi katoni 56 vilivyopigwa marufuku. Mtuhumiwa huyo ambaye ni kondakta wa basi la kampuni ya Princess Muro linalofanya safari zake Mbeya Dar es Salaam amekamatwa na askari waliosimamisha basi hilo na kulifanyia upekuzi. Akizungumza na waandishi wa habari Mei 16, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema tukio hilo lilitokea Mei 15 mwaka huu majira ya saa 2 usiku huko maeneo ya Melala, barabara kuu ya Iringa Morogoro.
Huko maeneo ya Melela, barabara kuu ya Iringa Dar es Salaam, ambapo tukiwa barabarani askari wa jeshi la polisi tulisimamisha gari namba T 977 DGW. Hii ni gari aina ya Higer inayofanya safari ya kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja anajiita jina la Bibiana Mwita. Huyu ana umri wa miaka 29, ni kondakta wa basi hilo. Tukamkuta akiwa na mifuko miwili pamoja na boksi moja ikiwa na vipodozi vinavyoviona mbele yetu. Dawa hizi, kuna hizi tulizozionyesha hapa ni Extra Care. Nafikiri kwa macho mnaweza kuziona hizi box hapa, ambapo kuna katoni jumla 23. Alafu kuna hizo Lemon Vet hizo hapo box mbili, lakini kuna Perfect White Cream katoni 6 hizi hapa, Perfect White Cream katoni 6. Lakini kuna Betasol carton, nafikiri tunaziona hapo. Lakini kuna Diprosol 3 hizo hapo. Lakini kuna Montclair 3 pia tunaziona pale. Carolite katoni 3 nafikiri mnaziona wenyewe zimekaa hapo. Lakini pia kuna Biton katoni 2. Alafu kuna hizo Diana box mnaliona nafikiri. Amekiri kwamba anasafirisha madawa hayo kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo kwa sheria ya chakula na vipodozi inazuia kutumia haya madawa kwa sababu madawa haya yana madhara kiafya. Kwa hiyo jeshi la polisi Morogoro tumekamata haya na mtuhumiwa yuko mahabusu. Tunaendelea na mahojiano, lakini baadaye tutamfikisha mahakamani kujibu shtaka analoshtakiwa.
Mkazi wa manispaa ya Morogoro Anahoza akizungumzia juu ya matumizi ya vipodozi vilivyopigwa marufuku amesema ni vyema serikali ikaendelea kuimarisha ulinzi maeneo ya mipakani.
Mimi nashauri watu wanaotumia vipodozi hivi vyenye chemical wasiendelee kutumia, kwa sababu madhara yake tunaona sasa hivi huwezi kupata madhara, lakini baadaye utapata madhara kwa sababu hiyo chemical iliyowekwa hujui inaathiri vipi kwenye mwili wako. Kwa nini usitumie kipodozi chako cha kawaida chenye asili, labda kina nini kama mafuta ya nazi, cocoa butter hivi, zile ziko zimepoa, hazina chemical yoyote. Yaani mimi na imani kwamba jeshi la polisi litafanya kazi vizuri, hasa huko kwenye mipaka ndo kunapoingia sana hivyo vitu. Tulio karibu na mipaka kama Kigoma vile, kama Mbeya na sehemu zingine zilizokuwa na boda. Yaani huko ndo waweke nani mikakati yao vizuri, wakishirikiana na TFDA, kwa sababu wao ndo wanajua hivi vipodozi vikoje na vinaathiri vipi. Sisi bila wao hatuwezi, lakini wao hata kwenye mitandao hii ya kijamii mtu anakuambia nauza kipodozi hichi kinafanya kinachubua haraka. Kinachubuaje haraka? Kinatoaje ngozi yako haraka ukawa mweupe? Baki na ngozi yako ya asili. Kama wewe mweusi, kubali uasili yako wa weusi. Kama wewe ni mweupe, baki na weupe wako.
Aidha, akizungumzia tukio lingine, Kamanda Matei amesema jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja wa Kikwalaza, tarafa ya Mikumi, wilayani Kilosa kwa tuhuma za kukutwa na pembe za ndovu, meno ya tembo akiwa amepakiza kwenye baiskeli.
Pembe za ndovu mbili. Ni kwamba tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri huko maeneo ya Kikwalaza, Kikwalaza ni kule Mikumi katika wilaya ya Kilosa na mkoa wa Morogoro, tumemkamata Joel Amos miaka 26 mkazi wa Kikwalaza na kumkuta akiwa na pembe za ndovu mbili zenye uzito wa kilo 10 alizopakia katika baskeli na kujificha nazo pembezoni mwa barabara. Mtuhumiwa anashikiliwa na kielelezo pembe zipo. Thamani ya pembe hizo inakadiriwa kuwa ni milioni 34. Mtuhumiwa za kumfikisha mahakamani zinafuata.